Mimi sina shida na Wakikuyu, niko na shida na huyu gavana.
Gavana mwenyewe.
Na nyinyi ma MCAs, mali mko MCAs, MCAs wa Nyeri mali mko.
Governor, yes, governor.
Hatuna shida na Wakikuyu.
Yes.
Yes.
Gavana wenu tuko nao na shida.
Yes.
Yes.
Yeye ndiye atuambie mwenye alimtuma, na MCAs kama anafanya kazi ukweli, tafadhali impeachment.
Apelekwe nyumbani.
Ya.
Impeachment ikuje.
Aende.
Mimi sina shida na Wakikuyu na tafadhali MCAs. Ndio hiyo kabila isikuwe kati ya Wajaluo na Wakikuyu.
Yeah.
Mtu onyeshe ile upendo nyinyi pia. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga ilikuwa chungu kwenu. Unaona?
Yes.
Mtu onyeshe hii kifo ya Raila Amolo Odinga nyinyi pia iliwaguza.
Yes.
Na mkitaka tujue hii kifo ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inawaguza nyinyi watu wetu wa Central.
Governor.
Mfanye impeachment ya governor wenu.
Yes, aende.
Aende.
Governor must go.
Aende.
Governor aende siende.
Aende.
Governor aende siende.
Aende.
Atuambie mwenye alimtuma, si ndio?
Ajui kazi yake.
Yes.
So Wakikuyu wenzetu, tukitaka kujua tunachuki na nyinyi, gavana yenu aende nyumbani as soon as possible.
Haraka iwezekanavyo.
As soon as possible. Mtahi Mkanga aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Tafadhali.
Yes.
Hiyo tu mkitufanyia watu wa Central wenzetu, tunajua kumbe tulikuwa na sisi pamoja.
Pamoja.
Haya. Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Vijana power.
Power.
Vijana power.
Power.
Leo tuko hapa tunataka kucondemn Mutahi Kahiga.
Yeah.
Yes.
Yes.
How comes unafurahia kifo ya mtu mwingine kwa familia ya mtu mwingine?
Kabisa.
Inamaanisha huyu governor, wewe hujaiona kifo kwenu. Hujaisikia machungu kwenu. Unafurahia wakati mzazi wako amekufa. Unafurahia wakati mtoto wako amekufa, Mutahi Kahiga. Kama ulitumwa, lazima utuambie sasa nani alikufanya nini? Alikutuma.
Alikutuma.
Tunataka kujua sahihi mwenye alikutuma uongelee Raila Amolo Odinga wakati ashawekwa anapumzika chini. Tunataka kujua jinsi ambao ulienda pale ukiambia watu wenu ukikoroga. Makosa yako ni makosa yako.
Yes.
Yako.
Beba mzigo yako.
Yako.
Tunataka sasa ubebe mzigo yako.
Yes.
Kabisa.
Hatutaki tuambie Wakikuyu wanatutusi, sijui Wakale wanafanya nini, Wajaluo wanafanya nini. Makosa yako ni makosa yako, Mutahi Kahiga.
Yes.
Kabisa.
And it's upon you. You are unfit kukuwa governor ya hiyo Nyeri County.
Yes.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Yes.
Juzi juzi hapa tulikuona kama unatembea, mara umeenda State House, mara umeenda huku. Kwanza wewe mwenyewe hauna msimamo, wewe governor, hauna msimamo.
Yes.
Hauna msimamo.
Yes.
Unasikia governor? Mutahi Kahiga. Juzi hapa tulikuona ukienda State House pale. Baadaye hapa tunakuona mara kuko huku. Jana tunaona unaongea leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani wewe uko na akili kweli?
Hana akili.
Uko na akili kweli?
Hana akili.
Hakuna akili.
Kwanza wewe ndio governor unataka kuongeza uadui ya makabila.
Yes.
Wewe wakati ya sahihi si kama mayouth, si kama hatukuanga na hii uadui ya makabila. Lakini sasa hii uadui unataka kuleta, so unasikia watu wanasema sisi Wakikuyu sahihi inatutusi, mara Wakikuyu wanafanya nini? Na ni mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, huyu governor Kahiga Mutahi Kahiga mali huko, jua ile uanguzi, ile uadui unataka kuweka kwa makabila si uadui mzuri.
Mmoja tu huyo gavana huyo.
Yes.
Juzi hapa tulikuona State House pale, unahangaika, hauna msimamo, na tunajua ulitumwa, na tunajua mwenye alikutuma.
Kabisa.
Unasikia?
Yeah.
Tunajua mwenye alikutuma. Hii maneno ya kukuja hapa so uanze tuseme mara Wakikuyu walikutuma mara nini, ni wewe ndio tuko busy na wewe. Wewe ndio ujitolee utuambie mwenye alikutuma.
Kabisa.
Wacha sasa hii si wakati ya kuomba msamaha. Sasa hii si wakati ya kuomba msamaha.
Sio wakati.
Yes.
Tuliona watu wetu wengine, watu wa Central, mliplan kwenda wapi? Kwa Raila Amolo Odinga. Mlikuwa mmepanga hivyo.
Yeah.
Na nimeona elders wenu wengine walifanya nini? Walifika huko. Tukajua pia Riggy G pia anaenda kufanya nini? Anaenda kufika huko.
Naenda kufika.
Baadaye before mfike wote, breaking news inatokea ati Wakikuyu wanatusi Wajaluo.
Hao ambao
Na tukiona Wakikuyu wenye wanatusi Wajaluo, si ati Wakikuyu wanatusi Wajaluo, ni governor.
Gavana.
Governor mwenye ametumwa na mtu wake.
wao wachomwe huko.
Unaona? Sio wewe governor mwenye alikutuma, tunajua wewe ulitumwa.
Hao maelders wachomwe
Yeah.
Tuwaje kuweka ati sijui mara nani akiongea, nani ameongea. Ni spokesman wa person. Si hii si wakati ya kuwa na spokesman. Si wakati ya kusema ati sasa kama akiongea, kama ni mtu wako, wewe ndio umeongea. Wewe ukiongea utaokotwa venye umeongea, venye umeongea.
Hapana. Umeongea.
Kila soko na mwenda wazimu.
Yes.
Yeah.
Na Nyeri kuna mwenda wazimu yake.
Yeah.
Tushaona mwenda wazimu wa Nyeri. Before uongee, tushajua wewe mwenyewe ndio umeongea, si ati unasema umetumwa. Story ya kutumwa si hatutaki hapo governor. So wewe wakati mlipanga vizuri.
Hatutaki.
Sisi tulikuwa tu tumenyamaza. Mlipanga, mlikuwa mmepanga mtaenda kutembelea Mama Ida kwa ile machungu yenye alipitia. Tukangoja muone tu ile venye mtafika Mtakuwa handle, mtakaribishwa, mtaweka vizuri. Alafu baadaye governor ropokwa. Ametumwa before mtoke muende, amesharopokwa. Sisi tunataka kusema hatuna shida. Mimi mwenyewe, mimi sina shida na Wakikuyu, niko na shida na huyu governor.
Gavana mwenyewe.
Na nyinyi ma MCAs, mali mko MCAs, MCAs wa Nyeri mali mko. Hatuna shida na Wakikuyu.
Yes.
Governor wenu tuko nao na shida. Yeye ndiye atuambie mwenye alimtuma, na MCAs kama anafanya kazi ukweli, tafadhali impeachment.
Apelekwe nyumbani.
Ya, aende.
Impeachment ikuje.
Aende.
Mimi sina shida na Wakikuyu na tafadhali MCAs. Ndio hiyo ukabila isikuwe kati ya Wajaluo na Wakikuyu.
Yeah.
Mtu onyeshe ile upendo nyinyi pia. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga ilikuwa chungu kwenu. Unaona?
Yes.
Mtu onyeshe hii kifo ya Raila Amolo Odinga nyinyi pia iliwaguza.
Yes.
Na mkitaka tujue hii kifo ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inawaguza nyinyi watu wetu wa Central. Mfanye impeachment ya governor wenu.
Aende.
Governor must go. Governor aende siende.
Aende.
Governor aende siende.
Aende.
Atuambie mwenye alituma, si ndio?
Yes.
So Wakikuyu wenzetu, tukitaka kujua tunachuki na nyinyi, gavana yenu aende nyumbani as soon as possible.
Haraka iwezekanavyo.
As soon as possible. Mtahi Mkanga aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Tafadhali.
Yes.
Hiyo tu mkitufanyia watu wa Central wenzetu, tunajua kumbe tulikuwa na sisi pamoja.
Pamoja.
Kwa machache.
Huyu gavana kuna mtu ambaye alimtuma. Na unajua hata nikafikiria nikaona hii dunia ama hii Kenya, ukienda Western lazima upate mwendazimu mmoja huko. Huwezi kosa, watu wote hawezi kuwa sawa. Ukienda Mount Kenya lazima upate mwendazimu. Ukienda Kisumu lazima mwendazimu wako. Ukienda Mombasa, kila mahali kuna kuanga na mwendazimu.
Kweli.
So huyu ni mwendazimu wa Mount Kenya.
Yes.
Eh?
Yeah.
Na kwa sababu ni mtu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya sio wendazimu.
Kabisa.
So huyu gavana ambaye ametamka hayo maneno, Mutahi Kahiga huyu anaonyesha kwamba kuna mtu ambaye amemtuma.
Mutahi Kahiga. Ametumwa.
Ametumwa.
Na sisi saa hii tunataka ajitokeze hiyo 24 hours yenye amepewa atuambie ni nani alimtuma.
Nani alimtuma? Nani alimtuma?
Nani alimtuma?
Mutahi Kahiga.
Na kama hata sema tunataka MCA wote wa Mount Kenya impeachment ifanyike, huyu mtu atoka aende nyumbani, kwa sababu mjue kwamba mnaongozwa na mwendazimu.
Impeachment. Impeachment ya Mutahi Kahiga. Aende nyumbani. Ukweli.
Yeah.
Mimi hiyo ndio maoni yangu ambayo naambia watu wa Mount Kenya. Huyu mtu inafaa atolewe pale. Kwanza akuje aseme mbele yenu, na hata kwa media hata sisi tumuone akisema ni nani ambaye amemtuma, ndio sasa aachiliwe.
Yes. Yes. Kweli.
Lakini kama asiposema hiyo 15 hours yenye amepewa, yenye tunampea, inafaa atolewe kwa kiti haraka iwezekanavyo.
Impeachment loading.
Impeachment haraka haraka.
Na anapoongea hivyo, wapendwa, sio Wakikuyu ndio wameongea.
Ni yeye.
Wacha tusiweke hiyo kitu, ni yeye binafsi.
Yeye ameongea.
Yeye binafsi.
Na nataka Wakenya muelewe, ukienda Mount Kenya kama kuna mwendazimu huko atakuja aongee, sio watu wa Western wameongea. Ni huyo mwendazimu ambaye ameongea. Sasa sisi tunataka kwanza atuambie, kwa sababu watu wa Mount Kenya ni Wakenya wenzetu wapendwa, ni Wakenya wenzetu.
Na watutaki.
Ni Wakenya wenzetu. Huyu mwendazimu ndio inafaa aambiwe. Nataka niwaulize Wakenya, mtu akikosa makosa kwa familia, kuna kijana ametoka ameiba ama amefanya kitu fulani ama mauaji, huyu familia mzima inashikwa ama huyu peke yake anashikwa anaenda anashtakiwa?
Huyo mwenye makosa.
Huyo mwenye makosa ndio anashikwa anaenda anashtakiwa. So hiyo ndio kitu ambacho tunataka Wakenya tuweze kuangalia, tuelekeza Mount Kenya tu. Huyu Mutahi Kahiga atuambie ni nani alimtuma, kama sio hivyo atolewe, MCA wa muimpeach, atoke aende nyumbani aende kuchunga ng'ombe.
Ukweli.
Asanteni, mimi sikuwa na mengi.